Denomination. Hapa sasa ni kiroho. Wakati Mungu anaanoint mtu kwa sababu ya ibada, anampatia mamlaka juu ya ufalme na wakuu wa giza hili, falme zilizoinuliwa juu. And that is why the battle between Elijah na wale watu wa Baal ilienda kufunga anga. Contention number one, walienda kufunga anga. Tuone nani anaweza funga anga kwa muda mrefu. Kwa hivyo wakati wale Baali walikuwa wamejiinua, Elisha alikuwa anointed ya kwamba ninaweza kufunga anga na pia niifungue kwa wakati wangu. Wakati mtu yuko na anointing, it is specifically kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo wewe unaposimama hapo umekuwa anointed, watch your lips and your tongue. Wacha kulanilani watu ovyo ovyo. Wacha kuambia watu mtaona. Wacha kuambia watu mmelaniwa. Because you have that power. Hii anointing iko ndani mwako. You will kill so many spirits. Kama wewe ni mlinzi, nasimama hapa. Wale hamjatoa budget, tutaona. Wale ambao hamshirikiani kwa matanga, mtaona. It is doing it. Utapata matanga inaanza kufuata kanisa. Because you are anointed to speak, just to speak. By the speaking of one word, anga ilifungwa. When you speak one word to the church, the congregation, and you are anointed, maandiko inatufunulia kwamba kanisa litaanza kuwa affected in one way or another. Wakati unasema moto iko hapa, moto itawaka and it will scare everybody. Hata washiriki hawataingia kwa kanisa, maana umewasha moto. Ukisema moto wa vita huko, baada ya kuweka viongozi kwa madhabahu, wanaanza kupigana. Mwisho watu wanasema tunaenda makanisa mengine kwa sababu mlinzi aliyekuwepo aliwasha moto, mchungaji aliyekuwa juu ya madhabahu aliwasha moto wa vita, vita vya mwili vikaingia. Today let us be careful the words we speak. Elijah by speaking alifunga anga, and by speaking akafungua anga. By speaking akateremsha moto ukakula sadaka na mawe na maji. By speaking akaangamiza waabudu wa Baali. Pigia Yesu makofi. So today, members, as we stand in this church, the anointing of God is a spiritual aspect that is put in individuals to perform God's purposes. When you speak kwa mganga ya kwamba hautaishi, na ameroga watu na anajificha kwa kanisa, hataishi. Na hapo ndio mimi huongea. Kwa waganga wote wenye wanakuja kwa makanisa, iwe ya Friends, iwe ya Jesus Rock Baptist, iwe ya Divine, na ni mganga, I speak like Elijah, akufe. Utaekanga watoto wa watu kuhangaika. Kama msichana wako hapa amesoma, ametoka shule, wewe na uganga yako unasema tutaona. Leo huyu ameongea hapa, I prophesy kazi kwake. I prophesy kazi kwake, maana nafunga vinywa vya waganga na watu wenye wanaharibu destiny ya watu. I have to block that one. Hiyo ndio kazi nimeitiwa. Nafunga vinywa vya wachawi wenye wanajificha ndani ya makanisa. Hiyo ndio kazi tuliitiwa. Nafunga vichwa vya watu wa sanamu wamebeba hirizi ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Natamka fire. Oh my God, I worship you. Samuel was anointed prophet and a priest of God. Eli still held the office of the temple priest. Hence he had the mantle while Samuel had been anointed for that priestly work in Israel. 1 Samuel 3:19 to 31. Samueli alipata anointing, lakini mantle ya ofisi ya priest ya clerk wakati ule ilikuwa kwa mikono ya Eli. So Samueli alikuwa atulie. Ndio huyo mjamaa hakuwa na anointing. Maandiko yanasema kila wakati wakienda vita alishindwa. Kila wakati akiombea Waisraeli waende vita walishindwa. Lakini Mungu akamtembelea Samueli katika ndoto na akamuita. Bwana asifiwe sana. So wakati ambapo unaishi, Unaweza kuwa uko na mantle lakini anointing haiko ndani mwako. What we are lacking, most anointed people of God wanashindwa kuanoint that particular wisdom, anointing yao wanashindwa kuintegrate na wisdom ya Mungu ambayo inaleta the influence of the Holy Spirit. Sasa mtu anapoona anaweza imba, anasimama pale, anaambia song leader, wachana na mambo ya injili, hiyo ilipitwa na wakati, nataka tupigie Yesu bendera. Hautaenda mbali. What we are lacking, most anointed people of God wanashindwa kuanoint that particular wisdom, anointing yao wanashindwa kuintegrate na wisdom ya Mungu ambayo inaleta the influence of the Holy Spirit. Sasa mtu anapoona anaweza imba, anasimama pale, anaambia song leader, wachana na mambo ya injili, hiyo ilipitwa na wakati, nataka tupigie Yesu bendera. Hautaenda mbali. Lakini enda pole pole, mama, leo situachieko. Hata mzee siku hizi anakuwa mwimbaji. Daddy, situachieko leo tuimbe tu chorus peke yake. Daddy ataambia hapana, sisi ni wakweka. Wacha tumuimbe wamwendea Yesu na tuimbe kijito cha utakaso. Because mzee kama hapo umelo wako hapo, naye pia asikie wamwendea Yesu kwa kutakasa. Nyimbo waliimba zamani. Praise God. Now, if you have the anointing that is integrated the Spirit of God, you will reason like that. Lakini kama hakuna, wakati wanasema tufungue injili, unapatanga wale praise and worship. They're not singing. Mtu haimbi, mama anakazana wamwendea. Tena ameshika microphone hapa. Hizo ni matimoni, sema matimoni. Praise and worship huko hapa. Wewe unakataa kucheza kinanda kwa sababu mzee ameimba injili namba 44. Take care. Hiyo anointing inatoka. Baadaye utatoka kwa kanisa, badala ya kucheza kanisa, utampata kwa matanga. Ambao ni ndeli sara. Na wanaomba Mungu taa izime ndio waendelee kucheza vizuri. David was anointed while Saul was holding the kingly mantle. Due to this, Saul could try to kill David, but he could not kill him. Bwana asifiwe. Sasa vijana, mnaamanga hii kanisa ati mnaenda kuanzisha ministry kwa sababu ati hakuna kiroho ya kufanya ibada. Sisemi wewe, vijana wengine wako ukata wanataka kuhama. Hakuna praise and worship ya kikukua kiroho, si ndio? Sasa mimi ndio niko na mantle. Si kwetu kama Daudi, waambie Mungu, Mungu, mimi ndio nacheza kinanda hata wewe unasikia. Saidia huyo mzee afunguka akili. Ama siku moja akienda nitachangamsha hii kanisa. You know you can rise from that seat to the office of area superintendent. Bwana asifiwe sana. You can imagine sasa ni area superintendent mwenye anachanganya hizo waya, anajua kucheza kinanda. You can see how many people you can command. Lakini sasa wanatoka baba mumero wanaendanga, wanafungua Jesus of the street lini Deuteronomical foundation of salvation and fire on the mountain of whatever. Wanaenda hapo, hapa ndipo kuna fire. Fire iko hapa because the Spirit of God is speaking through the anointed people ambao wanaambia watu kweli ya kwamba when you have the anointing, integrate with the spirit of wisdom that is from above in the name of Jesus. Hallelujah. Don't run away from this church. Vitu vinavyoweza kuonyesha sasa hii mantle iko anointed ni vitu gani? One, the anointed mantle for effective ministry has the following qualification. Every anointed mantle for ministry is passed on by the leading of the Holy Spirit of God. Pigia Yesu makofi. Haifanyi na pastor kutoka kwa yearly meeting. Wakati nitakuwa naomba mahali hapa nikienda, itakuwa ni Roho wa Mungu anaomba juu ya kanisa. Na nasisitiza hapo ya kwamba kuna ukora imefanyika, kuna ujanja ilifanyika. I am leaving that the Holy Spirit of God. I don't want to go with my carnal body. Ile ukora nimefanya nikahusika, labda kwa kutojua ama kujua, Ninaposimama hapa nasema Roho wa Mungu, wakati naanza ku hand over, I'm handing over everything, every battle, every struggle. Kanisa tutakapoanza kureason from that perspective, this is the best church. Anointed mantle is passed on willingly, and words of authority and signs of authority is experienced during the time of passing on the mantle. Ukisoma 2 Kings 2, 2, 10 and verses 13, utaona hiyo mtu unapopeana leadership inatoka kwa moyo hapa hapa, inashuka polepole. Bwana asifiwe sana. Very willingly. Very willingly. Wakati Elisha aliuliza Elijah, Elisha alimwambia hii maneno umeniuliza ni ngumu sana, lakini I'm willing to give you when you see me going, utapata. It is a willing encounter. Na pia every anointed mantle is handed over willingly from the person handing over to the person taking it over. Bwana asifiwe. Wale wenye wanaitwanga mlinzi ni Pastor John Apia, unakuja ukilia hapa leo, usilie hapa, enda ulilie nyumbani kwako. Praise God. Unapata mzee ameitwa yeye ndio mlinzi, analia. Mmewahi kumuuliza analia nini? Then from the spirit maybe you are not willing. Why should he cry? Unajua mwingine ataniambia hiyo ni machozi ya furaha. Ah ah. Acha tuelezane ukweli. Acha. Kama ni machozi ya furaha, kulikuwa na mambo ilikuwa inafanyika kwa giza huko. Kulikuwa watu walikuwa wanatembea. Kulikuwa na watu walitumiwa airtime. Hiyo airtime yenye ulituma uende udai, because today I don't want anybody to cry. Ambia reverse. A reverse airtime yenye ulimtumia, because today the spirit is going to speak. Kama alikula hiyo airtime, don't be partaker, akurudishie, akuje hapa akiwa yeye mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Yes. Airtime. Hiyo chai ngine hiyo inafanyika kwa makanisa. Na kanisa nzuri lenye alikuwa na hiyo vitu ni Friends, lakini sasa hii imeingia. Leo na Munyiri tunatengeneza stepping stone ambayo itaenda mpaka kwa yearly meeting ya kwamba warudishe airtime zote ambazo zinafanya kanisa lisumbuke. We want to do that one willingly. Bwana asifiwe. Huko kwetu niliambia watu wa apply. Niliambia watu wa apply. Hata mtasikia kwa yearly meeting nilisema unataka ulinzi, apply uniletee barua. We are working for God. Bwana asifiwe. Na kama mtu hako willing, wacha kupitia kwa wengine ndio waanze kukufunga, wanakushika hostage. Let me drive this point clearly now. Wakati unatuma airtime, jua ya kwamba utakuwa held hostage, hautafanya maendeleo, hautakuwa na maombi. Mahali pengine nilisikia mwingine mlinzi anasema tunafuta mambo ya choruses kwa kanisa. Ukifuta chorus umefuta vijana, umefuta watoto wako. Tunabaki mimi na mzee Shaita, tunahubiriana, tunaimbiana injili, tunatoa shilingi 10 sadaka. The working nation wanawake wanapeleka pesa kwa Pastor Wori, mnaanza kusema wako na majini, wanapeleka pesa kwa tele evangelist, maana ulifuta chorus ukasema I don't want them, kwa sababu you are held hostage kwa airtime yenye ulikula. Anzeni kuandika SMS. Wale wenye walipewa airtime, na hisi kuna watu walipewa airtime. Tuma SMS, fungueni simu, warudishe, warudishe. Na kama mtaki warudishe, waweke hapa kwa hii sadaka hapa. Praise God. Church, we are struggling because we cannot differentiate between the anointed people and people holding the mantle. So we want to force ourselves inside them. This is a spiritual thing. Hata ukiingia ndani kwa hiyo fujo utasumbukia tu ndani. Na hii mambo naongea hata mmeona mahali kwingine, kanisa ingine huko. Mtu anaingia kwa fujo na atatoka kwa fujo na ataangusha kanisa kwanza. Mlinzi ukiingia hapo kwa fujo, utatoka kwa fujo, na kwa sababu hiyo kanisa hii itaanguka kwanza.
Ndio tena mtu mwingine akuja. Sasa mnapeanga mapasta kazi ngumu ya nini? The person giving the mantle must do it and leave behind authority, powers and miracles as they give the mantle. 2 Kings 2:14, and we have cross reference Matthew 28 verse 16 to 20. When Jesus was ready to ascend to heaven, Jesus passed the authority he had to his chosen disciples to continue the work of evangelism. Jesus gave the authority willingly. Bwana asifiwe sana. Yesu alifanya nomination kweli siku hiyo? Eh? Siku hiyo alifanya wakati alikuwa anaenda mbinguni. Tuongee Great Commissioning alifanya. Aliita watu akawaambia, sasa unajua mimi ndio nimekuanga mkubwa hapa. Sasa ninawapatia mamlaka ya kwamba muende katika ulimwengu kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Yule atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Na ishara hizi zitaambatana na nyinyi, ya kwamba kwa jina la Yesu mtakemea mapepo ya airtime na yataenda. Mtakemea mapepo ya kufunga watu, kukatalia uongozi yataenda. Mtakemea mapepo yanayoleta ugonjwa yataenda. Kwa jina la Yesu mtasimama kusimamisha anga na itasimama. Bwana asifiwe sana. Wakati una transfer the mantle, my friend, make sure you transfer the authority. Wewe ni mweka hazina ambaye ulibobea sana, na wakati ulikuwa kwa ofisi ulikuwa ukiongea tu pesa inaingia, unaongea neno pesa inaingia. Tell God, God, niko na exist kutoka kwa hii treasury, lakini ile authority, favor, power, respect na kila kitu ulinipatia, nilikuwa nimevaa tu kama nguo, niko natoa naweka kwa huyu, mpatie ili kanisa liendelee mbele. Treasury ukienda hivyo hautawahi kwenda kwa Fuliza. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwacha mwenzako hangaike, utaenda kwa Fuliza. God's intention for us as a church is evangelism. Wapendwa, hii kuchaguana yote tunaenda kuchaguana baada ya hii ibada. Eh? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya evangelism and effectiveness in the ministry. So the church that does not do evangelism, however much or however big mtachaguana, we are not meeting the purposes of Jesus Christ. We are not meeting the objectives of God. We are not meeting the intentions of God creating us to be on this earth. Kwa hivyo, as a church today, the leadership that is coming in, our core objective is about evangelism. Core objective number 2, evangelism. Core objective number 3, evangelism. A million times, our core objective is evangelize to the world. Hallelujah. Sasa ukiwa treasurer, pastor wako anataka kufanya crusade hapo kona mbaya ama huko ndani, enda kwa treasury, piga budget, muulize pastor, what is your budget? 90,000. Enda huko piga, niko na 45. Rudi kwa mlinzi, ongeeni, how do we get the 45,000? Pastor anataka kwenda evangelism. Then after that, support the pastor to go. Lakini wakati tunachanga pesa yetu hapa, tunajenga kanisa, tunakula hiyo, tunamaliza. Pastor anapewa kuangukiwa kwa nyumba, anasimama akienda. We are not doing any evangelism. That is why for our church to expand, lazima mimi nioe mwanamke na nimlazimishe kuja kwa kanisa. Na nisipopata watoto haraka, baba wananiuliza, wewe kanisa itakuwaje? Hatupati watoto. But if we can do evangelism, door to door evangelism, watch a house visitation of members to members, pastor apewe mamlaka, akiamka akianzia mlango wa kwanza, anaombea mtu, anasonga ya pili, anasonga ya tatu. Kama ako na kapikapiki, kama ako na kagari, anaingia kwa kagari, anaenda Moi's Bridge, anaenda na twana, anatwanga injili ya Yesu. Maana kanisa limesimama na yeye, viongozi wamesimama na yeye, hawajakaa katika 20 kupinga, Hapo ndipo Yesu atabariki kanisa. Lakini kama itakuwa ni kupinga na kuumana na kuchunguzana na kusemana kwa misingi ya ukoo, kwa misingi ya kabila zetu, we are going nowhere. So every leader coming to this, you have been given the mantle, you have been anointed, that is okay. Umekuwa anointed ni sawa, lakini kama hautaenda kuchonga injili ya Yesu, uko kwa shida. Bwana Yesu atusaidie. Mungu atupatie uwezo wa kupokea mantle na anointing willingly, ili kwamba tuende katika huduma yake. Leo wapendwa, katika kusanyiko hili tuchukue mfano wa Yesu na pia tuchukue nafasi ya kujichunguza, hasa wakati tumekuwa katika ibada hii, ni lipi ambalo hatujafanya katika utumishi wa Mungu. Praise God. Jesus is the only example we are looking at to expand the ministry. Nataka mataifa yote. Kumbusha Mungu jambo kuhusu maisha yako mpendwa. Umekuwa kwa leadership katika hali ngumu sana. Umekuwa hutosheki na ule kiongozi aliyekuwa juu yako. Leo, in your own words, kwa maneno yako mwenyewe, mwambie Mungu jambo. Baba yangu, katika jina la Yesu, nimekuona ukitenda mambo mengi sana. Watu waliponywa watu 10 na akaja mtu mmoja akasema asante. Kuna mmoja tu amekuja kusema asante. Kuna watu wengine wako pale Baba wanasema asante. Baba, tumeweza kulia mbele yako kwa sababu ya mambo yaliyotendeka zamani. Na leo hii ninanena moto wako ukashuka kutoka mbinguni kuangamiza kila maagano yaliyowekwa, kwa sababu shetani aliweza kutafuta grounds za kuingia ndani mwetu. Alipopata legal grounds ya kwamba tulidharau kiongozi, tumehangaika, tumekosa kibali, watoto wetu wamekosa kibali, kanisa limekosa kibali, kina mama wamekosa kibali, kina baba wamekosa kibali, watoto wetu wamekosa kibali. Baba, tunashuka chini utusamehe. Baba, tunashuka chini utusamehe. Baba, tunashuka chini utukomboe. Baba, tunashuka chini utusamehe. Baba, tunashuka chini utusamehe. Asante Yesu kwa ajili ya mchana wa leo. Ninahisi uwepo wako na moto wako umeshuka juu ya kanisa la Namunyiri, ya kwamba unabadilisha waves siku ya leo, ya kwamba unabadilisha mawimbi leo hii, unabadilisha mawimbi, unaleta uponyaji, unaleta breakthrough leo hii, unaleta kibali leo hii ndani ya kanisa hili Baba, juu ya viongozi waliopo na juu ya viongozi waliokuwepo, unaleta kibali leo katika jina la Yesu Kristo.
Baba yangu, wewe ni mwaminifu. Asante kwa msamaha wako. Asante kwa kuturudia Baba. Asante kwa kuturudia leo hii. Tunanyenyekea uinuliwe. Tunanyenyekea uinuliwe ndani mwetu. Tunanyenyekea uiwe kanisa hili ya kwamba madhabahu haya ninawasha moto juu yake. Hakuna kitu kinyonge kitasimama, ya kwamba kila kinyonge kitakaposimama hapa kinakutana na moto, kinakutana na moto, kinakutana na moto katika jina la Yesu Kristo. We worship you God. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Baba, umenena nasi kuhusu mantle, umenena nasi kuhusu anointing. Baba, tusaidie tunapotumia vyombo vyako kwa kazi yako. Hizo ni silaha umetupatia kulinda kanisa. Tusaidie tu kuelewa vyema, maana wewe ni mwaminifu Mungu usiyeshindwa. Baba, uinuliwe, upewe utukufu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Ninakutukuza, ninakuabudu. Napokamilisha ibada ya leo, Baba, utazidi kuwa nasi. Gusa walinzi wote, gusa wote ambao wameshiriki katika ibada hii. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Thank you. Thank you, Baba. God bless you. Baba, asante sana. Amen. Thank you.